Jina langu Maimuna Likunguni, ni katibu wa CCM wilaya ya Manyoni, wilaya ambayo ina majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Manyoni na jimbo la Itigi. Jana tarehe 4 mwezi wa 8 2025 tulikuwa kwenye zoezi la mchakato wa upigaji wa kura za maoni kwa wagombea ambao waliteuliwa na kamati kuu kuingia kwenye mchakato huu wa kura za maoni, miongoni mwa wagombea wengi wana CCM ambao walijitokeza kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge kwenye majimbo hayo mawili. Hapa sasa naomba nitoe matangazo kwa majimbo yote mawili kwa namna ya zoezi lilivyoenda na kura walivyopata, nikianza na jimbo la Manyoni. Jimbo la Manyoni, kura zilizopigwa zilikuwa 7972. Kura zilizoharibika zilikuwa 125. Kura halali zilikuwa 7849. Samani 7847. Matokeo ya wagombea wa Manyoni yalikuwa kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa watano. Matokeo ni kwamba aliyopata nafasi ya tano alikuwa ndugu Dorothy Aidan Mwaluko ambaye alipata kura 220. Lakini Masumbuko Manyika Mwaluko yeye alishika nafasi ya nne, alipata kura 431. Daniel Edward Mtuka yeye alishika nafasi ya tatu, alipata kura 605. Richard Andrea Kayombo yeye alishika nafasi ya pili, alipata kura 2114. Lakini Daktari Pius Steven Chaya yeye alishika nafasi ya kwanza kwa kupata kura 4698. Utaratibu wa chama chetu, hizi kura za maoni sio za ushindi, ni kura ambazo inavipa muongozo vikao kufanya uteuzi. Kwa maana hiyo, hapa tutangaze kwamba nani kashinda, isipokuwa vikao sasa vitafanya kazi ya kuchuja kama utaratibu wetu ndani ya chama ulivyo, lakini mwisho wa siku kikao cha mwisho kitateua mgombea ambaye atapeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu tutakaofanya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, miongoni mwa hawa wagombea watano wa jimbo la Manyoni. Baada ya kutangaza jimbo hili la Manyoni, sasa naomba nitangaze jimbo la Itigi ambalo lenyewe lilikuwa na wagombea sita. Katika wagombea sita wa jimbo hili la Itigi, kura zilizopigwa zilikuwa 6567. Kura zilizoharibika zilikuwa 101. Kura halali zilikuwa 6466. Matokeo ni kama ifuatavyo. Daktari Songa Masanja Kitwanga alipata kura 291 ambayo ilimfanya ashike nafasi ya sita. Mwalimu Pius Shija Luhende alipata kura 427, ameshika nafasi ya tano. Ndugu Rehema Shabani Kingu alipata kura 822, yeye ameshika nafasi ya nne. Ndugu Yahaya Omari Masare amepata kura 1019, amekuwa mshindi ameshika nafasi ya tatu. Lakini ndugu Nason William Lupa yeye alipata kura 1604, yeye ameshika nafasi ya pili. Lakini ndugu Yohana Steven Msita amepata kura 2250, yeye ameshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hapa utaratibu ni ule ule kwamba hakuna mshindi. Mwisho wa siku hii ni dira tu ya kuvielekeza vikao kufanya uchujaji na uteuzi. Baada ya hapo hapa mwanachama yeyote kati yao anaweza akateuliwa kuwa mgombea ubunge atakayekabidhiwa sasa bendera ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha kuelekea kwenye uchaguzi tutakaofanya mwezi Oktoba mwaka huu 2025.